صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukutana tena katika halaka ama katika silsila ya taalim. Tunawakaribisha walimu wetu wote na wale ambao wamejiunga sasa katika diploma yetu ya walimu. Kama mnavyojua katika diploma hii ni diploma ambayo inamlenga kumkuza mwalimu wa madrasa na mwalimu yoyote katika ufundishaji na kutekeleza kazi ya kusomesha. Kama mnavyojua pia kwamba katika diploma hii kuna masomo tofauti tofauti ambayo yametolewa, na katika somo ambalo tumekuwa na nyinyi ni somo la ilmu nafs at-tarbawi, yani educational psychology, saikolojia ya walimu. Katika mihadhara ama katika iliyopita tumezungumzia mada na maudhui tofauti tofauti ambazo zinachangia katika kumjenga mwalimu na kufahamu mchakato wa ufundishaji na kujifunza. Katika zilizopita tumezungumzia vipi tunatumia mbinu za kufundisha ambazo zinakuwa ni changamfu, na leo insha Allah katika mada ambayo tuko nayo ni mada inajulikana kama al-amaliyatu al-aqliya al-ma'rifiyya, yaani mchakato wa zoezi la akili, mchakato wa zoezi za akili, yaani tunataka kuzungumzia ambao kwa kizungu inajulikana kama cognitive processes, cognitive processes. Tukiangalia katika ubao hapa, mada ya leo itakusanya al-amaliyatu al-aqliya al-ma'rifiyya. Inaweza kuwa ni mustalaha mpya kwa watu wengi kuifahamu inakusudia nini. Al-amaliyat huwa ni process ama mchakato. Al-aqliya tunazungumzia mchakato ambao wa kiakili ambao zinapatikana au unaofanyika katika akili na nini. Sehemu ya leo ni sehemu kubwa sana ama maudhui ya leo ni muhimu sana kwa mwalimu kufahamu hii sehemu maudhui kama hii, kwani wakati tunazungumzia kujifundisha, kujifunza na kusoma na kufundisha, kitu muhimu sana katika hilo zoezi lote hilo, ili mwanafunzi aweze kujifunza na aweze kujifunza mapya na chochote ama binadamu katika kujifunza chochote lazima kuwe na hili zoezi. Bila hilo haliwezi kufanyikana, ambalo linajulikana kama nini? Cognitive processes. Cognitive processes. Hizi cognitive process inatufahamisha, inatupa ufahamu wa kina ni vipi mwanafunzi anajifundisha. Ama wakati mimi ninaposema nimejifunza kitu, ni michakato gani ambayo inachanganyika ndiyo mtu aweze kujifunza. Na leo kama litakosekana hakuna nini. Sisi tunasema nimejifunza kitu fulani ama ninafundisha. Wale ambao unawafundisha kama wanafunzi, ni vitu gani vya muhimu vinatokea ambavyo vya kiakili? Ni mchakato wa kiakili ambao unakusudia wa kielimu, ambazo hizo ndio zinafanya kwamba mtu anaweza kujifunza. Sana sana wakati tunapozungumzia cognitive process, mchakato wa kiakili wa kielimu, kuna nukta kadhaa ambazo huwa zinashuka katika hili, tunaweza kuzifanya hivi. Moja katika hii inapozungumzwa hii tunazungumzia al-idrak, na hizi ndio nukta za leo tutakuja kuzizungumzia. Al-idrak, tutakuja kuzungumzia baada ya hapo ni atafkiru.
Pia tutakuja kuzungumzia atadhakuru, na pia inaingia katika hii, lakini hatutakuwa katika kipengele chetu cha leo. Ni masala ya ambayo mambo mawili ambayo hii tayari ndio tunajaribu kuionyesha ni ataallum wakati tunapozungumzia hayo na alugha. Hizi ndio zinaingia katika nini? Katika suala ambalo wakati ikizungumziwa alamaliyatu alaqliyatu almaarifia, cognitive process, yani mchakato wa kiakili wa kielimu. Ni inakusanya huu mchakato ambao tunauzungumzia ili mtu aweze kujifundisha ama katika kuishi na kutaamal na kunini. Ina kitu cha kwanza inaingia alidraku, na hii ndio nukta ya kwanza tutaipanua vizuri na kuieleza, ambayo inaweza kusema uelewaji, atafkiru kufikiria, atadhakuru kumbukumbu ama kukumbuka, ataallum kujifunza, na alugha. Hizi zote zinahesabika kama ni katika huo mchakato wa kiakili, vitu ambao si vya kihisia. Sasa leo kama nilivyosema, nataka kupuliza mwangaza wa upana. Mimi kama mwalimu ni lazima nifahamu kwamba kujifunza ni vitu gani ambavyo vinafanyika ama vinashirikiana, mchakato gani ambao unatumika ili kujifunza. Na wakati nikifunza, basi kama mimi mwalimu nikifahamu hivi, nitakuwa najua vipi nitaboresha vipi, kwa sababu inahitajika idrak. Vipi nitaiboresha? Tuonesha mbinu za kuboresha hizo. Uboreshaji wa idrak, idrak maana yake ni ufahamu ama uelewaji. Tunasema ufahamu ama uelewaji, idrak, kufahamu na kuelewa. Kwa kizungu tunaita perception, tafkir thinking, na tadhakuri inakuwa katika memory, learning and language. Hizi ndio vitu ambavyo vinakuwa idrak, perception. Na perception ndani yake kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana hapa kwa kupatikana perception au perceive, kwa perceive na perception, tafkir na tadhakur na taallum. Hizi ndio tunataka kuvieleza. Sasa tukijua hizi, mwalimu itakuwa ni kwake ni usahali katika yeye kusaidia wanafunzi wake. Ni mbinu gani, ni environment gani ambayo inahitajika kumwona mwanafunzi huyu. Akielewa hizi ndio atajua kwamba kumbe mimi ni lazima ili makusudi niweze kupata idrak, uelewaji wa wanafunzi uwe sahali, ni kitu gani nifanye. Tafkiri, mwanafunzi huu kuna vitu vinaitwa kufikiria. Kufikiria huwa hatutumii, kwa tofauti na hii ni vitu ambavyo tayari tuko na memory, tuko na previous information ndio tunazitumia mtu kufikiria, na kufikiria ni vitu gani ambavyo vinaathiri katika kufikiria, na tadhakur, kumbukumbu ama memory yetu ili makusudi kuhifadhi ile information. Hawezi mwana mtu akajifunza bila kuwa na tadhakur, kuwa na memory na kumbukumbu. Sasa ni kitu gani ambacho kinasaidia na vipi tutaiboresha ili makusudi iweze mtu aweze kupokea, apokee, hapa ni kupokea, ameipa tafsiri na aweze kuihifadhi na kuikumbuka. Na ataalum yenyewe ni moja katika hii na ambayo inaathirika na inahesabika katika amaliyat al-aqliya, kujifunza vipi watu tunajifunza, na lugha pia nayo. Hizi mbili hatutavigusia, bali tutatilia mkazo katika hizi tatu. Na pia tutazungumzia kusahau ni factors gani ambazo zinachangia katika mtu kusahau. Tuanze kwanza mwanzo kabisa, na kama vile tumeona al-amaliyat al-aqliya, yani cognitive process, ni mchakato wa kiakili wa kielimu ambao ni muhimu na ni msingi. Bila hivyo hakuna ufundishaji wowote ama kujifunza hauwezi kupatikana. Kama tumekubalia hilo na tumeona kwamba umuhimu wake katika hiyo, na wewe mwalimu unapiga juhudi kufundisha na nini hizo masomo yote ambayo tumezungumzia, bila hizi ya kiakili hakupatikani chochote. Sasa tuanze na mafhumu al-aqliyat, yani kwanza tupate ufahamu hizi aqliyat, amaliyat al-aqliya maarifia, kama tukianza nao kwanza na hii ni inakusudiwa nini na umuhimu wake nimetaja. Hii ni kwamba ni Si kitu kimoja. Wakati tukizungumzia mchakato wa kiakili ama cognitive process, si kitu kimoja, bali ni kikundi ama ni mchanganyo wa zoezi wa vitu ambavyo binadamu anafanya, anazifanya binadamu ama zinafanyika ndani kwa akili ya binadamu kushirikiana na viungo vingine ili ku process ile maalumati inayokuja, information, maarifa ama taarifa ambayo tunaipokea ni mchanganyo wa mchakato ambao unatokea. Huu mchakato unakusanya factors na zoezi tofauti tofauti ambazo inafanya kwamba mtu ana process the information you receive, you perceive, ili makusudi baada ya hapo uweze kuya nini kuipatia ufahamu na kufunza na kutafikiri. Sasa hizi zote ni maharat ambazo zinahitajika ili binadamu aweze kutaamal na ulimwengu ambao uko nje, alalam man hawlahu, yani tunazungumzia our external environment, ambayo environment ya nje vipi tunavyotaamal nayo inahitajia hizi zote, inahitajia kwamba uweze kupokea, uweze baada ya kupokea uweze kuipatia maana, kuifasiri, uweze kuhifadhi. Sasa hiyo mchakato huo wote ndio unaojulikana kama al-amaliyat al-aqliya, yani vipi sisi tunataamal ama vipi tunafasiri, vipi tunapokea information ya ambayo iko nje yetu, ambayo ya nje tunaipokea namna gani. Hii ndio inatusaidia, inajulikana kama al-amaliyat al-aqliya al-ma'rifiyya. Hamna shaka kama tulivyosema kwa upande umuhimu wa hii kwa mchakato wa elimu wa kielimu na wa kiakili katika kufahamu, hakuna shaka kwamba binadamu bila kuwa na hii hawezi kufahamu ulimwengu wala kujihisi kwamba yeye yuko, sababu hata mtu kuhisi kwamba mimi niko, yani katika hii ikipotea ndio pale tunapata, yani ikiathirika kiwango kikubwa inatutoa katika kwamba ni mtu mwenye akili na kuwa ni mtu si mwenye akili, kuwa mwendawazimu. Yani kila binadamu anazo, Mwenyezi Mungu amempa hizi, lakini inategemea inavyoathirika. Tunatofautiana katika hivi, katika vinavyo utendaji wake kazi, tunatofautiana kutoka kwa mtu kwa mtu. Kuna utendaji wake wengine yao iko juu katika kufahamu, kupokea chap chap na nini. Kuna wengine tuko katikati ambao, na kuna wengine wako chini, na kuna ambao sasa ikipotea kabisa, ikienda kiwango cha chini kabisa, ambayo inaenda mpaka inakuwa sasa mtu hana akili. Ile akili tukizungumzia inatoka hapa, inakuwa sasa yeye hawezi kufahamu yanayojiri katika ulimwengu ambao unamzunguka na mazingira yanayomzunguka, hawezi kufahamu na hawezi kuchukua uamuzi wowote na hawezi. Sasa ikiwa hii ndio siri yetu ya kwa sisi kuweza kuamiliana na mazingira na environment, external environment, kufahamu yanayojiri na kuna sisi kujihisi wenyewe tuko ni kina nani, na kufahamu mimi hii ni taa, huu ni ubao, hii ni laptop, yote hii inatokana na hii al-amaliyat al-aqliya al-ma'rifia. Hiyo ni moja katika hii ambayo inajulikana nini hii hapa. Leo nimeona leo ni laptop ambayo ni aina fulani, kesho niweze kuikumbuka hii. Leo umeniona mwalimu huyu ambaye anafundisha ni nani, kesho ukiniona tena unikumbuke ni fulani, inaingia katika nini hii. Leo umeshindwa kunitambua, idrak, kunitambua huu ni nani, hili ni chungwa, na ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu, ni kinaanza kutoka utotoni, kutoka katika utotoni, yani mkiwa ni mtoto polepole ikianza kukua kukua, hii amaliyat si kitu kwamba hapo kwa hapo na nini. Binadamu ameumbwa ni kwamba ni mtu ambaye anakuwa, kukua kwake kama tulivyoonyesha katika mada iliyopita, anakuwa kimwili, anakuwa pia kiakili, kisocial, kijamii na kila nyanja zote hizi anakuwa. Sasa hii inaanza polepole. Kwanza alikuwa kwanza hatambui, anaona kala zote ni moja, hatafautishi hichi ni kikubwa, hichi ni kidogo, ni mtoto. Mpaka mtoto akifika muda fulani, umri fulani, anaelewa kwamba hichi ni kikubwa. Maji yaliyowekwa kwenye glasi hii, ile yale ya ukisema ni ya glass, ya haya maji haya nikiyatoa nikiyatia hapa, haya ni moja.
Sasa hivi nafikiri kama wazazi na watu wazima tunaelewa, saa nyingine ukichukua mtoto ukimtilia chai, ukimtilia maji katika nini, anaona hii ni kidogo. Ile ile juice ukiichukua ukimtilia kwenye kopo kubwa, anaona kwamba ni nyingi. Maanake hajaweza katika kufikia katika kiwango cha kuweza kupambanua ama kuweza kutofautisha kwamba hichi ni kile kile na auzana nini. Sasa tunasema hizi ni maharat, ni uwezo ambao unakuwa polepole polepole mpaka anapofikia marhala albulugh. Sasa inakuwa amestawi, anafahamu mambo namna hiyo. Sasa hii amali yake inachukua namna hiyo. Kama mwalimu sasa ina umuhimu sana kwa binadamu kwa ujumla, yeye kutaamali na kufahamu yanayojiri na kujifahamu yeye mwenyewe, na pia ina umuhimu wake katika kama hivi kufahamu na kutaamal na mambo ya nje na kuyafahamu, basi ina umuhimu wake hasatan katika upande wa kusoma na kujifundisha. Hiyo ina umuhimu wake kando. Sasa bila hii amali, bila huu uwezo, bila hii uwezo huu wa mchakato huu kwa nini hatuwezi, binadamu anatoka katika nini, anakuwa na halal, anakuwa na changamoto ama kunakuwa na problem ambayo imetokea katika hiyo nini. Baada ya huu mukaddima, yani introduction, sasa nafikiri tuanze sasa. Tunataka kwa mwalimu awe na mimi vizuri, tuanze kutaja hii michakato, kwa sababu ni mchakato ambao unakusanya mazoezi tofauti mbalimbali. Nataka tuanze na hii idrak, uelewaji ama kupokea, si kupokea peke yake, bali idrak ni kupokea na kupokea ni kando, istiqbal ndani yake inaingia kupokea na kuipa tafsiri, yani kuipatia kitu maana. Perception maana yake ni kutafsiri kwamba hichi ni kiti. Kuiona ni tofauti. Haya maandishi ni kuyaona ni kupokea kwa macho, lakini kujua kwamba hii hapa idrak inamaanisha kitu fulani, hii inamaanisha hii ni mbao, lakini mbao hii hapa ni meza. Hii sasa ni nini? Tafsiri, kuipa maana. Sasa nataka tuanze kuzungumza moja baada ya moja, tukielezea na factors ambayo inaoathiri na vipi kama mwalimu utaiboresha baada ya kuifahamu kitu muhimu. Kwa hivyo tuanze na amaliyatul idrak, tuanze na amaliyatul idrak, tuifahamu yamaanisha nini na naanza namna gani hiyo. Insha Allah tuanze na hiyo. Tuanze na hapa al-idrak. Al-idrak. Idrak, wakati tunaposema idrak, kufahamu ama kuelewa, uelewaji, tunamaanisha nini? Idrak inajulikana kwamba ni zoezi ama ni mchakato ambao kwa kupitia huu mchakato binadamu anaweza kufahamu dunia ama kufahamu mazingira ya nje. Anaweza kufahamu nini na nje, nayo inakuwa kwa kupitia nini? Kwa kupitia hawas. Idrak, wakati tunaposema idrak, idrak ni kuelewa, ambayo inajulikana kama nini? Perception. Idrak ni perception. Perception ni kwamba binadamu anaweza kutaamali na dunia ambayo inamzunguka ama mazingira ambayo yanamzunguka, kuweza kuifahamu alalamu alkhariji kwa kupitia hawas. Sasa kitu cha msingi katika hii, hatuwezi kufahamu dunia nje isipokuwa kwa nini? Ila kupitia hawas zetu, na hawas zenyewe ni khamsa, kwa kupitia macho, kupitia masikio, kupitia kugusa na kupitia pia kuonja. Hizi zote ni hawas ambazo zinatusaidia sisi, na tusisahau nini? Kuasham. Wakati unaponusa kitu unajua hii ni harufu fulani, hii ni harufu fulani. Hizi ni hawas Ambazo zinatufanya sisi tunapokea information. Sisi kufahamu alalamu alkhariji lazima tupokee. Sasa ndio baadaye tuzipatie tafsiri. Sasa kwanza ikianza hii inaanza na nini? Kwanza kupokea, istiqbal. Istiqbal kwamba sisi tunapokea, ima upokee kwa kuona, kwa kusikia sauti, ni kwamba umeona. Unapokea kwa kupitia kama tulivyosema, kwa kugusa, unajua hii ni khashin, kila kitu inafanya kwa kazi yake. Na hizi ni katika neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa binadamu, na pia ataenda kuulizwa vipi alivyozitumia. Na Mwenyezi Mungu ametukumbusha kuhusu neema hii wakati anaposema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Aya hii inaonyesha wazi kabisa, bila shaka inaonyesha umuhimu na wadhifa wa hivi hawasi zetu ambazo ndio chanzo cha sisi kuweza kufahamu na kupokea nini. Sasa kabla hajasonga mbele, ikiwa tumeona kwamba hii idrak inaanza na istiqbal, istiqbal na istiqbal tunapokea, lakini je, ambayo yako katika yanayotuzunguka ni mambo mengi yanayotuzunguka. Je, lakini tunapokea kila kitu? La, kunatakana intibah. Intibah kwamba kwanza kuna intibah, ama saa nyingine tunaanza na intibah kwanza, wanasema na intibah kisha tunafanya istiqbal. Saa nyingine inaanza na nini? Tunasema tuanze kwanza naanza na nini? Idrak, kupatikana perception, kuelewa, lazima kwanza tuanze na nini? Intibah. Intibah. Ona, kisha tunapokea istiqbal, na kuna intiqa au al-ikhtiyar. Hizi ni muhimu sana, na hizi ndio ambazo tutatilia muhimu katika hii. Ikiwa sisi tumesema kwamba idrak ni kuelewa, maana kuelewa maana kwamba sisi tunaweza kufahamu mazingira yanayozunguka ama alalamul khariji kwa kupitia hawasi zetu, kwa kupitia vyenye vipokeaji. Vipokeaji ambavyo tuko navyo ni gani? Ni macho na nini. Sasa tukasema kwamba hiyo idrak ili ipatikane, ili mtu aweze kufahamu na kuelewa, kuipatia maana, ndio maana idrak, kupokea na nini mpaka tutoe maana. Intibah kwanza ni kwamba nimefanya intibah, nimesikia kwamba nimeipatia kuisikiliza, fanya intibah. Attention kwanza lazima ufanye attention. Istiqbal ni ku receive, reception. Intiqa ni kwamba ni intiqa. Sasa hapa katika intiqa, amali intiqa kweli kuna kuwa na sauti, ama wakati unapotembea barabarani unaona mengi, lakini wewe wakati unapo nini mpaka kitu fulani unaita intiqa, kwamba mimi nachagua hichi nakisikiliza, hichi ndio nimekiona, kwa sababu huwezi ukapokea yote katika alamu mengi ambayo tunaona, lakini mpaka kukiona kwamba mpaka ufanye tarkiz, attention yako iko pale na uweze kuchagua hichi, unachagua hichi ndio nimekipokea. Katika watu wangapi nimeona huyu mmoja, huyu nikamchagua na nikapokea. Sasa yamaanisha kwamba katika kupokea kwetu hatupokei kila kitu ambacho kinani, bali tunafanya nini? Intiqa, kitu fulani, sauti fulani ama picha fulani katika kutembea. Unaona, ndio inatokea saa nyingine unamwambia mtu bwana, bana mimi sikukuona kukivipi, na amepita mbele yako. Kwa hiyo ulikuwa unaangalia, lakini kulikuwa hakuna intiba, hapakuwa na intiba, ndio hukuweza kupokea. Na intiqa saa nyingine umepokea, lakini unaichagua, unaifanya utakalo vile una, yani mtu amekusikiza katika maneno yako, lakini katika hayo yote amechagua kitu fulani akakutia mambo. Katika yote hayo wewe umechagua tu kitu fulani, nini? Intiqa. Sasa hii ni amalia muakkada kwa katika somo la leo, si kazi yetu kuelezea hii, lakini tunataka tu kuashiria. Tunasema nini? Tunaashiria bali na kukuhimiza kama mwalimu uweze kufungua fungua vitabu na uweze kukupa ni kama appetite. Tunakupa appetite ya kwamba wewe na wewe tunakupata uonje na uweze kuna wewe kufungua fungua ukajua kwamba haya yanahusu nini na nini. Kwa yule ambaye ana fani ambaye amechukua, ama wale wengi waliopita katika nini, so katika college wanachukua psychology as a unit, wanalazimishwa, wanafahamu, wanapatiwa introduction Kuelewa mambo kama haya, perception na vipi inavyofanyika. Sasa mwalimu, elewa kwamba ufundishaji wako na mwanafunzi apate kukuelewa na afahamu, kuna mchakato muhimu sana lazima ifanyike, amalia muhimu, nayo ni idrak. Idrak ifanyike lazima kwamba yeye aweze kukupa tafsiri, afahamu hichi ni kitu fulani, hii ni nini, hiki ni kitu fulani, akafahamu. Hiyo inapita nini? Inapitia intibaa, istiqbal na kuna intiqa. Sasa tumeelewa kwamba kuelewa ni kitu ambacho kinapitia hii hawasi zetu, na hapo ndio sasa tutaona kwamba ni hawasi tutatumia namna gani. Hii idrak kuna vigawanyiko tofauti, kuna classification tofauti. Inagawanywa hii hapa, wanaigawanya baadhi kwamba idrak hii inagawanywa mara mbili. Tunasema idrak, al-idrak alhissi wal-idrak atafkiri. Kuna idraku alhissi ama al-idraku alfikri, ama wanaita tengine wanaita nini? Alfikri, idrak, al-idrak alfikri. Sawa. Sasa tuna idraku alhissi wa idraku alfikri. Hii kupokea uelewaji. Pengine inaweza kuwa ni ndio msamia sahihi, lakini mimi nimejaribu kwa Kiswahili, kwa Kiarabu ni idrak, kwa Kizungu wanaita perception. Kwa Kiswahili hapo tunaweza saidiana katika kuangalia vipi msamiati gani ambao unakuwa sawa na neno la idrak. Umuhimu tu idrak ni zoezi ama ni mchakato wa kuipa vitu maana, tafsiru al-ashya, nayo ambayo inapitia kwa kupitia kwamba nini, kwa kupitia hawa tunapokea hichi nasema hichi. Kwa mfano rahisi tu, hii ni miwani. Wakati mimi nikisema miwani ni amaliyatul idrak, yani nimeiona, nikaangalia kala, nikaangalia hii shape ilivyo na hivi, hii ni miwani, si kitu kingine, si kalamu. Kwa nini nisiseme ni kalamu na niseme hii miwani? Ni idrak. Wakati nikisema hii ni miwani na si nini, hii haitwa nini? Idrak. Manake nimekiona na nikakipa nini maana na nikikifasiri kwamba hii ni miwani, sio glass, kitu kingine. Na nikaona kalamu hii nikaifasiri kwamba hii inaitwa nini? Idrak. Nikasema hii ni kalamu ambayo inatumika katika nini, kuitofautisha kalamu hii na kalamu nyingine ambayo ya kawaida. Hii ni kalamu ya ubao ya kuandika kwenye ubao, mark pen na nyingine. Hii ndio amaliyatul idrak ambayo tunakusudia na tunakusudia ni amalia muakada, na Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwamba tunaitumia katika hii. Sasa hii idrak inagawanywa idrakul hissi. Idrakul hissi maanake ni kwamba ni idrak, uelewaji ambayo umejengwa kwamba unapatikana, tunapatia vitu maana kwa kupitia hisi. Yani maanake kalamu nimeiona, nimegusa, nimesikia harufu na nini, hiyo ni idrak hisi. Kuna idrakul fikri kwa akili, yani si kwa kuona wala kwa kutumia hizi hawas khamsa, bali hii ni kwa kujenga na akili, na akili una tafkiri, yani iko ndani kwa ndani, kwamba hivi tukisema fikri maanake nimediriki kwa kupitia sana, kama tutaona tafkiri, mama na tafkiri. Tafkiri ni kwamba ni amalia ambayo ni zoezi ambalo linafanyika, lakini ni process ambayo inafanyika kwa kujengea ama inajengwa kwa ama inategemea previous information, ambayo taarifa ambayo uko nazo, maalumati ambayo uko nazo kabla ya hapo, na kwa fikri. Maana unatumia information ambayo uko nayo ndio unafikiria una nini na ndio ikaitwa nini tafkiri. Tafkiri si kuangalia na kusema kitu fulani. Tafkiri ni zoezi ambalo linafanyika kwenye akili. Sasa ikaitwa idrakul fikri, maana ni uelewaji lakini wa ndani kwa kutumia information iliyopita, kwa kutumia information iliyopita. Baada ya kuelewa kwamba idraki inagawanyika sehemu mbili, kuna idrakul hissi na idrakul fikri, unatumia information yako ukafahamu, oh, hii inamaanisha kitu fulani. Sasa twende katika vitu shurut huduth al-idrak. Ili maksudi uelewaji ama perception ipatikane, inahitajia nini? Tunahitajia kuna sharti fulani lazima zipatikane ndio na sisi tuweze kunini Tuweze kusema kwamba mimi nimeelewa. Sasa hao masharti ndio nataka tuyataje hapa. Kuna masharti mawili muhimu: shurut huduth al-idrak, shurut huduth al-idrak, shurut huduth al-idrak, shurut huduth al-idrak. Sharti ya kwanza ni wujud al-mawdu'at au al-ashya al-mudraka, wujud al-ashya. Na sharti ya pili ya idrak ni lazima kupatikane wujudu dhatu alqadira ala dhalika, wujud aldhat alqadira ala alidrak. Kidogo pengine ama sana hati zangu zinaweza wachanganya changanya, lakini muhimu sana ni uende na mimi katika tukijaribu kusherehesha na kueleza kufafanua hili jambo. Tumesema uelewaji, idrak, perception, kuelewa. Na maana kuelewa tumeelewa ni nini na vinagawanyika mara ngapi. Sasa ili makusudi mtu aweze kuelewa kitu, hii ni kalamu, hii ni nini, kuna masharti mawili. Masharti yenyewe ni haya: lazima kupatikane kitu hicho ambacho tutaka kuimba. Lazima kalamu iko hapa au almawdhua ndio mimi niweze kunini kukielewa. Wujudu al-ashya, lazima vipatikane, ipatikane vitu. Yani lazima kuna kitu kama cha kuhisi, kama cha kuona, cha kuonekana kionekane, kama cha kusikiliza ni sauti, kama hivyo. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sasa hauwezi kuna uelewaji, perception ikafanyika kuelewa kama hakuna hivyo vitu vyenyewe. Sasa mimi nitaona vipi? Nitakifasiri vipi? Nitasemaje kama hii ni kalamu mpaka nikiwa vinapatikana vipo? Wujudu dhati alqadira ala alidrak. Sasa sharti la pili, ili maksudi idrak, perception, kuelewa, uelewaji upatikane, ni lazima kupatikane mtu ambaye kama yule mtu mwenyewe ana shida hawezi. Sasa kama mtu ana shida ya macho hataweza kitu ambacho hataweza kuelewa kitu ambacho kinaonekana. Kama mtu ana tatizo la kusikia, kama mtu ana sasa lazima wujudu dhati alqadir ala alidrak, lazima ule mtu awe na uwezo wa kunini. Ikiwa hana, ikiwa ni mtoto, kama ni mtu mzima akili imechanganyika, sasa mtu kama huyo hataweza kufahamu, hata ukamuuliza yeye hataweza kukupa nini kufahamu hichi ni kitu gani ama kukielewa hichi ni kitu gani. Lazima upatikane na sasa vitu vyenyewe vipatikane chenye kuonekana ama kile ambacho tunataka kieleweke, ambacho tunataka tukielewe, na huyo mwenye kuelewa sasa, mwenye kuelewa na awe ni kweli yuwaweza, anao ule uwezo. Kama hana uwezo hayawezi kufanyika hayo mambo mawili. Tusonge mbele kwa haraka, tumefahamu masharti mawili. Sasa kama mwalimu tusiende haraka haraka. Unataka mwalimu mwanafunzi akufahamu katika ufundishaji wako wa haraka, unataka afahamu hii ni kalamu ama afahamu kitu fulani ambacho ni kitu ambacho kinaweza kugusika, kiweke mbele. Kama badala ya kumuelezea kitu au mara ya kwanza kabisa unamweleza, yaani ni mtoto ambaye ni mwanafunzi, unamueleza kitu ambacho nini, ndio tunaona katika mbinu za kufundisha tunahamasishwa sana tutumie wasailu taalimia, visaidizi, yani visaidizi ambazo vinasaidia katika nini. Kilete, unazungumzia tayammum, unazungumzia anwaa almiyah, njoo na maji, usiwaambie miyah inagawanyika hivi na maji yanagawanyika namna hii. Wewe kama mwalimu wa fiki, njoo na maji. Haya maji haya unaona haya yana harufu, haya yamegawanyika rangi, haya yana nini. Maji yakiwa namna hii yanagawanyika na kwa hukumu yake ni kitu fulani. Unazungumzia, jaribu kuvileta vile vitu, ndio itasaidia ukufahamu mwanafunzi. Mwanafunzi atafahamu haraka kama vile vitu utavileta karibu. Usizungumze hivi, jaribu kumsaidia mwanafunzi kufahamu vile vitu kwa haraka, kwa kuweka nini. Pia kwa mbinu ambayo kama mimi na hapa najaribu nazungumzia, kama ningalikaa tu hapa nikasema tu shuruti mbili tatu, lakini kumsaidia, kukusaidia wewe ambaye unamsikiliza na kumtazama, unakuletea nini? Kwa hiyo najaribu kuandika na nini hizi zote hizi zina nini, ni katika ile idrak, attention yako naishika, yani Perception, intibaha ya mwanafunzi unaipata kwa haraka, anakuwa na hii na hizi zote ndio tutakuja kuziona katika ambayo tunayozungumzia hizo. Tadhakur, kukumbuka inakuwa haraka, kuhifadhi ni haraka na kunini na hayo mengine yote ya. Sasa wujudul ashya, lete kile kitu hili ndio hadhihi tufahatun. Ukisema hadha tufahatun, lazima mletee tufaa. Unamwelezea kuhusu komothra, hajaona komothra, tunda kama hilo, lete kwenye macho alione, na akiliona litakuwa rahisi. Sasa wujudul ashya inasaidia kufahamu, uelewaji unakuwa haraka vile vitu vikipatikana kwa kupitia hawas khamsa, yani kama tunazungumzia al-idrakul hissi. Ama idraku tafkiri ni ambayo inajengwa na information ambayo tuko nayo tayari. Na huyo sasa, tukija nukta ya pili, kama mwalimu, elewa, je, huyu mwanafunzi ambaye anamfundisha uwezo wake, tunaitarifiana kama binadamu katika uwezo wa kufahamu na yote hayo tunatarifiana katika hizi amaliyat al-aqliya, cognitive process. Hizi ni vitu ambavyo tunaitarifiana abilities, hizi abilities tunaitarifiana uwezo kama huu. Sasa fahamu huyu anaweza, ana nini, yuko katika hali gani, yote hayo itaku nini, wujudu dhati alqadir ala. Kama hawezi, ni kitu ambacho hakinini, haina haja. Sasa lazima umfahamu hii masharti mawili inatusaidia vipi ili uelewaji upatikane kwa haraka wakati katika ufundishaji wetu. Nukta muhimu baada ya kuzungumzia masharti ya idrak, tunazungumzia alawamilu dhatiya walmawduiya fi amaliyati idrak. Tuko katika point ya idrak peke yake hapa. Kuna alawamilu dhatiya walmawduiya fi amaliyati idrak, vinauathiri factors involved in perceptions. Hizi factors zinaitwa alawamilu. Tuna awamilu dhatia, tutakuja kuja awamilu dhatia. Kuna mbili, kuna awamilu dhatia na tuna alawamil almawduiya. Tuna awamilu dhatia, tuna na awamilu almawduiyatu. Kuna factors ambazo ni self ama ni internal factors, dhatia self factors, na kuna objective factors. Yani ni hizi ni vitu ambavyo vinaathiri amaliyat idrak. Kwanza nimependa kuziandika namna hii tufahamu kuna dhatia na kwa nini zimeitwa dhatia na awamil mawdu'iyya. Twende katika awamilu dhatia. Katika awamil dhatia, factors ambazo zinajulikana zinahesabika ama zinawekwa katika kitengo cha awamil dhatia fil idrak, awalan al-istidad. Hapa kwa kwanza al-istidad al-idraki, al-istidad al-idraki, al-istidad al-idraki. Hiyo ndio ya kwanza. Hizi zinahesabiwa katika nini? Katika hapa al-istidad al-idraki. Kuna ya pili al-khibra, ya tatu al-intibah, al-intibahu. Hiyo ni katika awamil zina nini. Na ya nne ya mwisho al-qiyamu walmu'taqadat, alqiyamu walmu'taqadat. Hizi ndio factors ambazo zinaitwa self factors ambazo zinaathiri zoezi la uelewaji, kuelewa.
Katika idrak, katika kufahamu na kupeana, kutoa maana ama kuipea kitu maana, hii ni kitu fulani. Sasa hizi awamilu dhatia hizi ni vitu ambazo lazima kama mwalimu uelewe. Kesho ukiwa katika nini utaelewa kwamba hapa kuna kila kaza. Al-istidad al-idraki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kila binadamu uwezo wa ndani yeye mwenyewe kwamba yeye kwamba wewe ability yako, ile competence yako tofauti na mwingine na mwingine na mwingine, tuko tofauti na huyu na huyu. Sasa unayo wa kufahamu. Kuna mtu yake iko juu, kuna mwingine na nini anafahamu haraka, kuna wale ambao wanachukua muda paka anapofahamu. Sasa hii istidad idraki ndio ikaitwa ndani, kila mtu binafsi ya ubinafsi, viathiri ni kianu katika vitu ambavyo vinaathiri, lakini ya kibinafsi. Idrak, mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu ameniumba akili yangu ya kufahamu haraka, macho yangu dhaifu, macho yote hayana athiri, masikio yangu. Sasa hii ikiathiri hapa inaathiri huku na akili kufanya kazi, yote haya. Sasa hii inajulikana kama al-istidad al-idraki. Wewe mwenyewe umepewa, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, ule uwezo wa kufahamu, uwezo wa kuelewa, wa perception, wewe mwenyewe uwezo wako. Umeona? Ambao hii inaingia kama wiratha, yani nitasema kama si kwamba hii si kitu ambacho alivyokupa Mwenyezi Mungu na kuboresha ni kitu kingine, lakini inaingia kama nini katika wiratha yako. Pili, khibra yako mimi binafsi ama huyu mwanafunzi binafsi, khibra yake kuhusu hili jambo. Kama khibra yangu, yani information ambayo niko nayo, experience ambayo niko nayo itachangia na itaathiri vipi mimi kufahamu lile jambo. Kama ninayo kabisa sina, ninayo lakini ni kidogo. Sasa khibra ama experience itakuja iwe ni yenye kuathiri katika mimi katika ufahamu. Hii yote inaingia katika hapo idrak. Al-intiba ni niliangalia lile jambo, intiba, kuliangalia, tunasema kuangalia, kusikiliza, yani maana yake kulipa masikilizo, kulipa attention, intiba. Sasa hiyo pia nayo inategemea wewe unavyoipatia ile intiba. Na ya nne katika inahesabika katika viathiri lakini vya self factors ni alqiyamu walmu'taqadat. Alqiyamu walmu'taqadat. Mu'taqadat ni vitu ama qiyam ni asili yake ni values and beliefs. Values and beliefs. Values and beliefs namaanisha kwamba vitu, mtizamo wangu, kitu ambacho ninavyokipa thamani ama nini, na mu'taqad na ninavyoamini mimi. Kila mtu anaamini vile tofauti kutokana na vile alivyo. Kwa kama Muislamu kama nini, una mu'taqadat, unaamini hivi vitu fulani. Sasa ile pia itakufanya kwamba ufahamu wako utaifahamu vile namna gani. Naichukulia vipi kusema urongo? Naamini kwamba Uislamu umekataa, basi je, Uislamu naamini, nimeamini hivyo. Qiyam nimeipatia umuhimu qiyam, kwa sababu qima umuhimu qima maana yake kutokana na kitu kwa thamani. Thamani. Kama nimeipatia uthamani litakuwa lile jambo lina. Sasa nikilipatia thamani ni kitu ambacho kitakuwa mimi siwezi kutanaza, lina hukumu miamala yangu. Qima inaitwa value, ni kwamba ni vitu ambazo ama ni mu'taqadat, ni vitu ambavyo tunavyoamini, ni itikadi zetu ambazo zinaathiri katika miamala yetu. Sasa hii inazungumzia almarjiia, navyo zile ambazo tumeziamini na tuko nazo, tuna mitazamo yetu na nini, hizi pia zinaathiri katika ufahamu wetu wa vitu fulani, ninakichukulia vipi na ninakifahamu namna gani. Sasa kama mwalimu leo elewa kwamba wakati tunazungumzia kufahamu si jambo rahisi, bali kuna mambo yanaathiri, na moja katika inaathiri kwamba ni kwanza binafsi. Mwenyezi Mungu amempa uwezo gani huyu mwanafunzi katika uwezo wake katika kufahamu, istiadadi yake, jambo ambalo somo ni gumu, huwezi msukuma. Ikiwa somo hili haliingiani na uwezo wake wa kufahamu, fahamu wake huwezi. Sasa kile tukifahamu hili ni muhimu. Mwanafunzi huyu kuhusu hii maudhui kadhia tunaizungumzia, Ama kitu ambacho tunakizungumzia anacho khibra nacho ama ana nini? Hii pia inatusaidia vipi na sisi tutasaidia katika ufundishaji wetu. Intiba, je, mimi nafundisha ananisikiliza, ananipa attention? Kama bila hivyo hawezi kufahamu kama hakuna attention. Sasa haya ni mambo ambayo lazima uangalie kama mwalimu. Qiyam wa mu'taqadat, yeye anatoka katika background gani, amelelewa katika malezi gani, ni mtu wa namna gani? Kawaida kila mtu ana identity, vitu ambavyo vinamkusanya na kumjenga. Huyu ni kama Muislamu ambaye amejengwa namna hii, anatoka katika kabila fulani, anatoka yale yeye kuwa katika kabila fulani na zile itikadi zao ama utamaduni wao, yote yale yanachangia yeye katika pengine ile kadhia ambayo tunaizungumzia inaathiri kivingine. Umeona? Sasa haya inategemea mwalimu vipi, akifahamu namna gani atakuwa katika ufundishaji wake anajipima. Twende katika al-awamil al-mawdu'iyya, na huku tukiona kwamba wakati huturuhusu mambo ni mengi, ni itabidi tuende kidogo tuharakishe harakishe tuende katika pointi nyingine, tutoke katika idrak. Al-awamil al-mawdu'iyya fi al-idrak. Awalan al-khasa'is al-fiziyaiyya lilmuthira. Ya kwanza katika hii ambazo zinaathiri ni al-khasa'is al-fiziyaiyya lilmuthir. Muthir ni vile ambavyo tunajulikana kama stimulus. Muthir ni kama stimuli ambazo zinafanya sisi tupokee na nini. Sasa hali ilivyo ubao kama ubao hapa tayari, hii hapa ni khasais fiziaia, yani physiological properties ilivyo ndio itatuathiri. Sasa hii awamil mawdhu'iyya ni kinyume na awamil dhatia. Hizi ni awamil ziko nje, ni factors ziko nje, tumesema objective factors ziko nje. Sasa ya kwanza ni hii ilivyo, kitu chenyewe kwa nje kiko namna gani? Ni kubwa, ni ndogo, ni nini? Hiyo inaitwa khasais alfiziaia, kilivyo chenye kitu chenyewe, sifa za kile kitu kilivyo. Ashiddatu watadad. Pili katika ambao ni taja objective factors ni ashiddatu watadad. Watadad. Ashiddatu watadad yamaanisha nini? Kwamba tumezungumzia vitu ambavyo viko nje vyenye kuathiri muthir, vyenye kuathiri na stimulus, vyenye kutupa nini? Ashiddatu, kila kikiwa kiko juu, sauti ya juu inachukua attention yako zaidi kuliko nini? Nini? Mwangaza wa hali ya juu unachukua attention yako kuliko nini? Kuliko kitu kingine. Sasa tujue kwamba hivi kila mtu unaweza kuwa, lakini mlipuko ukitoka kila mtu atashtuka. Sasa hiyo inachukua athari yako, inakuchukua hasia zako zinachukulika pale pale pale. Watadad manake kinyume, kinyume vile ilivyo, dhidi shay. Kile ikiwa kali zaidi inachukua ikiwa iko chini huihisi, mwangaza wa chini si nini, lakini kwa mwangaza sasa hizi pia nayo inatoa ina nini? Atawad, kile ikiwa kinyume na kile kingine. Hapa kuna gari lakini iko kinyume na hii kutokana na vile hali ile, basi hii itavuta attention yako. Ndio binadamu tumeumbwa kwamba kile kitu ambacho kiko nyume nini, na hii ndio ni kanuni ambazo zinatumika na nini na wenye kufanya diaya, wenye kufanya marketing na kufanya marketing na wenye kufanya katika media na nini, wanatumia nini? Wanatumia hivi. Watu wa media wanajaribu kwamba sauti, rangi, nini, kwa nini ikuvute? Unatembea barabarani, kwa nini wanaweka kitu ambacho nini, wanajaribu kukuvuta attention yako upate kuangalia. Bila hivyo ikiwa hakuna nini, huwezi kuangalia. Umeona? Huwezi kuangalia. Wala sauti kama itakuwa mara hivi kwa rutini moja haini, lazima ibadilike ndio. Sasa hata mwalimu ya class sauti kupanda kupanda, kubadilisha nini, ndio hizi ambazo zitavuta attention ya mwanafunzi kama tunavyosema, na khasaisul fizia, vile kitu utakachokipangilia, tumepangilia kwa nidhamu ama namna gani. Na siyaq, content ama context. Nasema context, asiyaq. Asiyaq ni context.
Jambo liko hapa kwa hii context hapa iko sawa, lakini ikibadilika kwenye context nyingine inakupa namna gani, inakupa ufahamu, uelewaji wako unatofautiana. Hiyo nayo pia ni kitu inaambiwa katika nukta ambazo zinaathiri atafaulat alijtimaiya. Na nukta nyingine muhimu katika hii ambayo inaathiri ni kwamba bia ya ijtimai, yani mazingira yetu ya kijamii inaathiri katika kuelewa kwetu na alaka zetu na watu wengine. Albiatu alijtimaiya, albiatu alijtimaiyatu, albiatu atafaulat ama atafaulat alijtimaiya, albiatu alijtimaiya, mafungamano yetu ya kijamii na alaka zetu hizi zinaathiri vipi tunafahamu mambo inatuathiri sisi pia katika kuelewa kwetu. Hakika hizi ni nukta muhimu mwalimu akifahamu kwamba katika kufahamu nimeelekea muhimu sana hii jambo, hii nukta hii, ili mwalimu aone kwamba wakati unapofundisha wewe ni part, lakini kuna kazi kubwa ambayo inafanyika mpaka mwanafunzi aweze kukufahamu wewe. Kuna kitu ambacho ni muhimu, nayo ni idrak, perception, mpaka ipatikane aweze kufahamu na hichi ni kitu fulani. Unaeleza na yeye akipokea akinini, baadaye hii ni kitu fulani, ama ukimuuliza kwamba hii ni kitu fulani. Hii ni amalia muakkada, very complicated process ambayo inafanyika na inaathirika na haya yote. Usitarajie katika kufundisha kwako ni kitu rahisi papo kwa papo, la, una click na inakuja. Bali haya ni mambo mazito na lazima mwalimu awe na ufahamu haya mambo, ndio ataweza vipi kumsaidia mwanafunzi ama vipi atafanya kwamba mwanafunzi aweze kuelewa na aweze kupokea kitu kutokana na haya awamilu dhatia, self factors na objective factors. Hizi ni vitu ambavyo vinaathiri katika kuelewa kwetu. La kusikitisha ama sana katika walimu wetu wa madrasa, mazingira yetu tunapoyafundisha, ikiwa hii ni mpaka mwanafunzi awe attracted, nguvu zake, yani uwezo wake wa mwenyewe na nne mwingine, lazima mwalimu wa madrasa awe ataweza kuipangilia hii environment na aipambe na aijaribu kwa kila njia, ndio huyu mwanafunzi aweze kupokea kwa haraka na iweze kuhifadhika na aweze kufahamu. Nafikiri ni bora, ni vyema tukimbilie nukta ya pili ili lakini kabla tujaendamisha kwa kumalizia kwa haraka, hatuja nini nasema, mwalimu anaweza kuboresha uelewaji kwa wanafunzi kwa kupitia mbinu tofauti. Mwanzo an-nashatul hissi, kwamba awe wanafanya activity wenyewe ya mazoezi, mulahadha, wanawapeleka wanaenda kuangalia rihlatu maidania ila hadika au makani, wanawapeleka mahali nje waangalie, wanafunzi waandike mulahadha zao, tumeona hivi na hivi, vyote vinasaidia katika kuelewa. Kuwafanyia tamarin intibah, tumesema intibah ni muhimu, maanake attention kwa wanafunzi, afanye tamarini kutumia alab, michezo tofauti tofauti kwa wafanya wanafunzi waweze nini, waweze kufanya tarkiz. Sasa unafanya katika ile michezo, unaona kwa michezo mingine nataka mpaka mwanafunzi afanye tarkiz, kufocus. Tarkiz maana yake ni kufocus, anaangalia kwa kina kabisa. Sasa hii inataka nini? Akifanya kama hizo, analeta michezo ambayo inamhitaji mwanafunzi kwa awe na mwenye kufocus, inazoesha mazoezi hayo, inamfundisha nini. Hiyo ni katika mbinu ambazo mwalimu anaweza kuzitumia kuboresha idrak. Tuende katika nukta ya pili ambayo ni nukta muhimu katika mwalimu afahamu, nayo ni at-tafkir. Naam, tunaenda katika nukta ya pili ambayo katika tunazungumzia amaliyat al-aqliya, cognitive process. Katika mchakato wa kiakili, na nukta ya pili ni at-tafkir. At-tafkiru. Hii tafkir, naposema tafkir, nimeelewa ama nafikiria. Tunafikiria.
Inamaanisha nini? Na ni moja katika jambo la muhimu. Binadamu yote ambaye hana uwezo huu ama uwezo wake uko chini, unaathirika kile tunatofautiana, lakini ni katika ambalo tunalifanya kwamba tunawafundisha wanafunzi kuwa na tafkiri wanaweza kutumia. Tafkiri ni mchakato wa kiakili kwanza ambao unalenga kuzalisha mawazo na fikra na kuleta solution, hulul, kuleta hulul na solution kwa shida. Tafkiri tunafanya kufikiria ni mchakato wa kiakili, tunafikiria ili kuleta mawazo mapya ama kuleta suluhu kwa matatizo ambayo ilimekabila nao. Sasa ni zoezi moja katika zoezi la akili. Kila binadamu anafaa kuzoeshwa, mwanafunzi anafaa kufundishwa polepole, na hili kama tutaona kwamba tunalikuza kwa kupitia wakati tunapotumia njia katika mbinu za ufundishaji. Mbinu moja inajulikana ni mushkila, unampatia mwanafunzi tatizo mbele. Sasa mwanafunzi anaanza kuliangalia ile tatizo, anaanza kutumia akili yake, anatumia information ambayo yuko nayo, anakusanya ambayo iko hapa na anatumia ambayo iko, kisha baadaye anachanganya. Ni amalia muakada kwamba anaangalia kama tutaona uhusiano kati ya hizi, anatathmini kuna kiani kimepungua. Yote hii ni kitu inafanyika ndani kwa ndani, ili ni zoezi la akili kwa ndani kwa ndani, mchakato unafanyika hapo mpaka baadaye anakuja. Hizo inajulikana kama ni tafkiri. Tafkiri maana yake ni zoezi la kiakili ambalo tunatumia katika ubongo wetu ndani kwa kutumia information ambayo tuko nazo na tatizo ambalo tuko nalo, tunachanganya, tukiangalia, tukitafuta mbinu na suluhu ya hayo matatizo ama kuleta bora zaidi. Nayo hili zoezi la akili sana ni utafikiri, maana yake inatupelekea kwamba tuweze kupata ama kufahamu uhusiano kati ya vitu viwili. Unaviangalia, unavifikiria, unajaribu kuangalia uhusiano wake, unaona hivi. Sasa hiyo ni nini? Maanake tunakuwa na jambo mbele yetu ambalo si lazima iwe ni nini, lakini ni tatizo liko, unajaribu kuangalia uhusiano kati ya hiyo, wapi kuna kasoro, wapi kuna nini, ndio unakuja na solution. Hiyo ni amalia fikiria. Sasa amalia fikiria ama tafkiru kwa maana amalia aklia ni zoezi la kiakili. Kufikiria ni zoezi ambalo linafanyika ndani kwa ndani, linalenga kuleta fikra mpya, kuleta suluhu kwa jambo ambalo tuko, kama tuko na tatizo, ama kuangalia kati ya hivyo vitu ambavyo tuko tunalifikiria, lazima uwe una nini. Kwa sababu hiyo ndio nini wanaligawanya tafkiri inagawanya viganyo vingi, na hivyo ambavyo tunaweza kuviandika tu kwa haraka haraka na kusonga mbele. Mfano wanaigawanya, kuna atafkiru tahlili, kuna tafkiri ambayo ya pili inakuwa ni an-naqdi, na atafkiru al-ibda'i. Hizi ni katika hizo ambazo tunazitaja. Tafkiru tahlili maana yake ni kwamba sisi tuna analysis, yani ni una analyze ile taarifa tuko nayo, tunaianalyze vizuri, tunajaribu kuangalia uhusiano kati ya hivyo vitu ambavyo tuko navyo. Ama naqdi ni kwamba tunajaribu kuzitathmini maalumat ama taarifa ambazo tumezipata ama information ambayo tuko nayo, tunajaribu kuitathmini kwa utathmini wa objective, ili makusudi tuweze kufikia kwa result, kwa natija fulani. Maanake unazipima na kuzifanya taqyim, hapa kuna kasoro gani, kuna nini. Ila tahlil maanake unazi moja moja unazikatakata, unazianalyze, kuziangalia kipande kipande, na baadaye unaangalia zinahusiana vipi. Katika nakdi maanake tunajaribu kuangalia uzuri na ubaya wake, kuna kitu gani hapa, makusudi tuweze kujenga kwa sababu kusema hichi bana, hii kalamu nimeitathmini, nimefikia hii. Tunaita utafikiri, ufikiriaji wa uthaminiaji. Na pia kuna atafkiru al-ibdai, nayo ni uwezo ni fikra katika kufikiria, katika ni moja katika Aina ya kufikiria ama zoezi la kufikiria ambayo kazi yake ni kuleta fikra mpya ambazo hazijakuwepo. Maana yake ni kutumia ambazo ziko kwa ni kujenga, kuleta fikra mpya, maana yake ama kitu ambacho hakijakuwa na mfano kabla ya hapo, ni utumie hizi ambazo ziko, information ambayo uko nayo na taarifa ambayo uko nayo, uweze kujenga na kuleta kitu ambacho ni kipya. Tunasema ibdai, maana yake kaleta kitu, kaleta fikra mpya, unafikiria kwa kuletea, kwa ili makusudi kuleta wazo jipya ambalo halijakuwepo. Hamna shaka kwamba Qur'an imetutilia mkazo na dini yetu imetilia mkazo jambo la kufikiria, na aya nyingi zinazungumzia afala yatafakkaruna afala yaqilun, yote hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal ard wama bainahuma illa bilhaqq wa ajalin musamma, na zinginezo. Sasa jambo la kutafkiri, kazi ya kufikiria, kazi zoezi la kufikiria limetolewa kazi na Qur'an, na ni muhimu kama mwalimu tuweze kujenga zoezi kama hili ama uwezo kama huu kwa wanafunzi kwa kila mbinu, kwa sababu ile information ambayo tunaipokea tume nini ama taarifa ambayo tunawapa waweze kuijenga ili kufikiria na kuleta nini na kwa kutokana na fikra inakuja somo kama la fiqhi na ana istifta na fatwa, zote zinatoka wapi? Na solution ya mambo yote yanatokana na tafkiri, kwa maana yake unaweza kuyafikiria. Twende katika marahil at-tafkir, twende katika hatua ama steps ama phases za thinking. Ili maksudi mtu aanze kufikiria, tunasema tunafikiria, inapita hatua gani? Kuna hatua marahil at-tafkir. Tutaka tumalize hii kwa haraka tusonge mbele. Marahil at-tafkir ya kwanza al-ihsas bil mushkila. Ya kwanza kabisa al-ihsasu mushkila. Ya pili ni tahdidul mushkila. Hizi nitaziandika haraka haraka na kuzisherehesha. Tahdidul mushkila. Ya tatu ni jamu almalumat. Ya nne katika hatua za kufikiria ni tawlid al-afkar. Sasa baada hapo tunaanza kuzalisha afkar. Ya tano tunakwenda katika taqyim al-hulul. Taqyim al-hulul. Tunaenda katika ya sita ambayo ni tanfidh al-hal, thumma baada hapo na kwa nini ya saba ni taqyim al-hulul. Tanfidh al-hal, tanfidh al-hal. Na saba, ya saba ni ku at-taqyim wal-mutabaa. Naam. Sasa tunaona kwamba tumekuja katika marahil tafkiri. Yani tumezungumzia tafkiri ni muhimu, kufikiria zoezi la muhimu, na katika kufundisha kwetu kwamba tunampa mwalimu, tunamfundisha mtoto hadithi, tunamfundisha aya aweze kuifikiria, afanye nini, na aweze kufanya istinbat, maana aweze kuzalisha fikra na aweze kufikiria kwamba hii inamaanisha kitu gani. Hiyo ni baada ya kwamba nini sasa, kwamba lazima apokee. Sasa tukizungumzia kwa yani tafkiri, kufikiria ina hatua kadhaa na kadhaa, nayo tukikaa tunapata kwamba inaanza na ihsasu bil mushkila. Lazima kwanza uhisi kwamba kuna tatizo. Ni vigumu sana kwamba mtu aweze kuamala tafkiri ianze bila kuhisi kwamba kuna nini. Lazima kwanza upambane na tatizo ndio nini. Hapa sasa akili inaanza kufikiria. Sasa lazima kwanza tuhisi kwamba kuna tatizo, kuna jambo la fikiri linahitajia mimi nifikirie. Kwa walimu lazima sasa hapa kwamba tunataka wanafunzi walete nini, lazima tuwapatie matatizo ndio waweze kutupa solution. Yani, na dunia yetu imejazwa na matatizo mengi na tunataka wanafunzi waweze kujifunza. Sasa kwanza al-ihsasu bil mushkila, tunahisi kuna mushkila, tunahisi kuna tatizo.
Lakini hatujajua tatizo ni gani. Unajua kuna tofauti kati ya mambo mawili, kuhisi, yani kwamba unahisi feeling kwamba there's a problem, but identifying the problem. Sasa tahdidu almushkila, kwa hili ndio tatizo, hili ndio tatizo. Napata mfano mdogo. Mwenye gari anapelekea fundi, bana, mimi nahisi hii gari lina tatizo. Unapompelekea kwa fundi kama mfano, ama kwa kitu kingine chochote, unapelekea fundi, anahisi je, kwa naam kuna tatizo, tunahisi kuna tatizo, lakini tatizo liko wapi? Sasa fundi anaanza kutafuta, anafuata fuata mawaya, anafuata nini, anafungua hapa mpaka mwisho ajue kwamba tatizo liko hapa. Tatizo unahisi mimi ni mgonjwa, unaenda kwa daktari, daktari anafanya kazi kuangalia wapi kuliko tatizo, anafanya diagnosis kujua tatizo pia ni mimi nahisi hivi, nahisi hivi, ni shida gani? Sasa mambo mawili yako tofauti, ihsasu bilmushkila wa tahdidu almushkila, kujua ku identify this is the problem. Baada ya hapo inaanza information collection, data collection. Maanake sasa tumejua kuna tunaanza kukusanya information na taarifa kuhusu hili tatizo. Tawlid al-afkar, tumekusanya information kuhusu. Sasa hapa tunaanza kujaribu kwa nini kuzalisha fikra na mawazo. Hii inaweza maanisha hivi, hii inaweza maanisha hivi, hii inamaanisha hivi, inamaanisha hivi. Kisha baada ya hapo taqyimu al-hulul, tumezalisha mawazo tofauti tofauti. Taqyimu al-hulul, katika haya solution ambayo tumezitoa, suluhu ambayo tumezitoa, ni gani bora? Sasa unaweka 1AB, hapanga uzuri wake na ubaya wake, uzuri wake na ubaya wake, 1 2 1 2, hii ni bora zaidi. Tanfidh alhal, tunachagua, tunaanzisha. Baada ya hapo unatekeleza. Hizi ni hatua kwa tunazungumzia tatizo, na kuna sengine tafikiri, unafikiria baada unawasili katika nini, na ina baada hapo na ile hali unawapatia tanfidh alhal, ima hasa hapo ni kutekeleza ile solution, ama at-taqyim wal mutabaa, ni kwamba tumejua tatizo ni fulani, kama fundi amekupa nini, amekupa ni daktari, amekupa dawa nani, kisha baada ya hapo anatengeneza, kisha tunaifuatilizia follow up and evaluation and follow up. Naangalia sasa, je, ili imesaidia hii dawa inakuwa namna gani? Enda baada ya siku mbili, baada ya wiki tatu rudi. Unaambiwa enda na daktari, enda baada hapo nini, urudie tu nini, evaluation process, maana anafuatilizia na nini. Haya yote ni katika mbinu na nini. Ni vizuri mwalimu kuelewa suala la tafkiri ni katika jambo muhimu sana la katika binadamu, na kama mwalimu anafundisha kukuza jambo kama hili, na tukilimalizia kwa haraka haraka kusonga katika bila kuingia kwa undani hizo sampuli za tafkiri, nataka tuende katika hatua nyingine ya muhimu, nayo tunataka kuzungumzia katika mchakato wa kiakili, katika mchakato wa kiakili wa kielimu, tutaka kuzungumzia nukta muhimu, at-tadhakkur. At-tadhakkur, kuna nukta muhimu mbili hizi, at-tadhakkur wa nisyan. Tutaje kumbukumbu na vipi ina alaka gani, ina uhusiano gani na masala ya kufundisha, kisha tuende katika nukta ya kusahau, tumalize muhadhara wetu wa leo katika hiyo. Tuje katika at-tadhakkur. Tadhakkur, kumbukumbu ama memory inamaanisha nini? Tuelewe kwamba kabla hatujaenda kwa undani, bila kumbukumbu, bila kuwa na uwezo wa kuhifadhi. Tadhakkur maana yake ni kuhifadhi, hakuna ufundishaji unapatikana wote. Kama mwalimu uelewe, wewe unafundisha, nimefundisha bila kuwa na tadhakkur, kuwa na uwezo wa kuhifadhi na kukumbuka. Maana yake hifdhu wa tadhakkur. Tadhakkur maana yake mpaka ihifadhike, hakuna ufundishaji wote utafanyika. Ni kama ambayo kama tunasema kwa Kiswahili, ni kama umeandika juu ya maji, kuna kitu kimebakia. Kufundisha maana yake lazima ile athari ibakie. Sasa kama mwalimu tufahamu hii amalia, hii process inafanyika namna gani na una undani gani. Tadhakkur, kukumbuka ni uwezo wa istirjaul maalumat. Wakati tukisema kumbukumbu ama kukumbuka, ni uwezo wa kurejesha information na taarifa ambazo zilikuwa umezipokea.
Katika al-idrak tumezungumzia kwamba katika idrak, katika uelewaji, na kitu cha kwanza ni kupokea uzinini, baadaye ziende ndani zifanye process, kisha uipatie maana, hii ni kitu fulani leo imekuwa umeipatia maana, basi kule ndani ihifadhike kwenye ubongo, hii nini ihifadhike, kisha uone uwezo kunini. Kama hayakuwa hayo, basi hakuna chochote ambacho kitabakia. Kesho itarudi tena kama hii ni kama ambavyo ni kama leo nimeiona nikasema hii ni kalamu na sikuweza kwa nini, kesho nitaiona tena kama ni mara ya kwanza kuiona, inakuwa kama mara ya kwanza, safhatun bayda, hiyo haiwezekani. Sasa hili ni jambo muhimu sana, na saa nyingine ziko katika changamoto za wanafunzi ambazo zimeelezwa na walimu wenzetu katika changamoto za wanafunzi kukumbuka. Maanake hawezi kukumbuka, hawezi kukumbuka, maanake hakuna taalum, hakuna ufundishaji, hakuna kujifunza. Sasa ni uwezo wa kuregesha taarifa na afkar na zile ambazo tumejifunza na hapo kwa hapo, na kwanza kuzihifadhi na kuuwezo kwa kuziregesha. Tuangalie aina za kumbukumbu ama za kukumbuka ziko tofauti. Kabla hatujakuja katika fakta zake, kuna tofauti tuzitaje kwa haraka. Kuna atadhakur ambayo inajulikana kama atadhakur an-nashit, kuna atadhakur at-tilqai, kuna atadhakur hizi mbili ndio ambazo zimetajwa hapa, tadhakur at-tilqai wa atadhakur madha wa tadhakur an-nashit. Atadhakur an-nashit ni aina katika aina ya kumbukumbu ama kukumbuka na kuregesha. Nayo ni kwamba unaweza kuregesha maalumati, kuregesha kwa haraka hapo hapo pap. Ni kama umeulizwa aya, umeulizwa hadithi, uka naye watu fulani, hiyo inaitwa. Ama atilqai, tofauti ya hii kwamba annashit ni kwamba unaregesha, ni ile ambayo ina uwezo, umeulizwa na usisahau, hukusahau ukaregesha. Ama tilqai ni ile ambayo haitaki juhudi. Yamaanisha nini? Atadhakur, kukumbuka na kuregesha. Annashit ni ile ambayo kidogo inataka juhudi, inakuwa kwa. Ama tilqai ni ile ambayo unakumbuka na ukiuliza majibu bila kuwa na juhudi yoyote, haitaki kwako. Ni kama mfano kumkumbuka kitu ambayo kama kukumbuka uso, kuona uso, kukumbuka huu ni fulani ambao unaijua, haitaki. Ama sauti fulani unaijua, hii haitaki, hakuna yani kazi nzito inahitajika. Lakini ni aya lazima unataka uhifadhi, uripiti na nini, hadithi yataka kitu fulani na nini. Hapo unaona ni shairi ama kitu kingine chochote kinataka nini? Yanataka bidii na juhudi wa hata wakati wa kukumbuka. Twende katika awamil ambazo zinasaidia, zinaathiri katika kukumbuka. Awamil ambazo zinaathiri, kuna awamil dhatia, alawamil almuathira fi tadhakkur, kuna awamil adhatia nazo, na hapa kuna awamil ambazo tutataja, alawamil almawdhu'iyya, objective, kama vile tulivyoona mbeleni. Sasa alawamil dhatia katika ambazo zinaathiri katika kukumbuka, kawalan ni at-tarkizu wal-intibah. Intibah hii ya kwanza. Ya pili ni al-istidad dhihni. Ya tatu katika awamil dhatia ni at-tajruba wal-khibra. At-tajrubatu wal-khibratu. Twende katika awamil al-mawdhu'iyya hapa ambayo tumesema al-awamilu al-mawdhu'iyyatu, nayo Hii awamilu maudhuia ni kando nayo ni mbili, alwasail at-ta'limia, alwasail at-ta'limia, na ya pili ni alwasail albi'atu almuhitatu. Hizi ndio vitu viwili ambavyo vinaathiri. Sasa awamili ambavyo vinaathiri katika memory, katika kumbukumbu, katika kukumbuka na kurejesha information, ndio maana tadhakur memory. Kuna awamili dhatiyatun, binafsi, self, nazo ni ya kwanza at-tarkiz wal intibah. Ili makusudi apate kukumbuka, itarudi kwamba wewe wakati ilikuwa unapokea ile information tulikuwa ni focused, tumeweka attention yetu vizuri sawa sawa. Lau kama hukufanya namna hiyo, mwanafunzi hakukupa attention ya sawa sawa. Na hii hapa inabidi nini? Kwamba ili makusudi wapate kupokea ile maalumati na wahifadhi, lazima tuwe na kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba mwanafunzi amekupa focus ile jambo, amelipa nafsi yake, ameliangalia, tarkiz wal intibah. Na pili, alistidadu dhihni, na inaathiri kwamba sawa amepa attention kila kitu, lakini akili hana uwezo wake wa kiakili wa kuhifadhi si mkubwa huo. Mwenyezi Mungu hajampa hivyo, tofautiana na mwingine. Sasa istidadu dhihni yake mwenyewe, kudra yake ya kupokea ni namna gani? La tatu ni atajruba wal khibra. Kama amekuwa na khibra katika hili jambo itasaidia zaidi kwamba nini yeye kukumbuka, kwamba ahifadhi na aweze kuikumbuka kwa haraka. Atajrubatu wal khibra, kule ukiwa na experience ni na zaidi khibra inasaidia, khibra na experience na tajruba zako nyingi katika jambo inasaidia. Sasa hizi ni vitu ambavyo vinatofautiana personally to another person, person to another person. Almawdhu'iyya, awamil ambazo zinaathiri katika memory na kunini katika kuhifadhi. Kama walimu lazima uelewe kuna awamil mawdhu'iyya, alwasail at-ta'limiyya. Na hii nilikuwa nimeitaja wasailu taalimia, visaidizi vya vifundishaji ambavyo ni visaidizi. Unatumia mbinu gani? Kalamu kuandika, project, karatasi unaandika. Hizi ni vitu ambavyo vitasaidia, ni umeleta vimichezo na sura na nini, ile ni vitu ambavyo vitasaidia katika nini, katika kwamba mwanafunzi aweze kuhifadhi na aweze kuvikumbuka kwa haraka. Hivyo wasailu taalimia. Albiatu muhita, ile mzunguka. Je, kuna fujo? Unafundisha katika mahali kuna fujo barabarani na nini, na maskuli yetu na madrasa yetu nyingi zinakuwa katika sehemu hawezi, ama unafundisha na TV huko inafanya, hakuna kitu ambacho atashika, kwa sababu ile bia environment imemzunguka kwa wakati ule, kuna fawdha, kuna dhawdha, kuna lot of noises. Hizi zote zitachanganyika na sisi kama tumeelewa kwamba intibah inaathirika na shida. Kama wewe unamfundisha na kuna sauti kubwa zaidi ya sauti ya TV ambayo iko juu, yeye itakuwa anasikiza huko, hakusikizi wewe. Sasa hizi ni katika awamil objective factors ambazo zinaathiri kumbukumbu. Hivi ikipatikana haya ndio itasaidia nini aweze kuhifadhi na aweze kukumbuka vizuri. Kwanza jaribu kama mwalimu, ama unafanya kazi 1 hour 2 hours, una masaa mawili matatu unafundisha, hakikisha ili mwanafunzi apate kupokea vizuri kama tulivyotaja na aweze kuhifadhi kupokea. Hakikisha umefuata mambo kama haya, umsaidie yeye mwenyewe kupata attention yake kwa kila njia, mbinu tofauti tofauti, na hizi nazo zinaathirika na ile na istidadu dhihni yeye mwenyewe alivyo na tajruba alkhibra na zinginezo. Hapa ingawa tumesema kwa haraka, lakini naweza kuvitaja alawamilu almuyassira lilistirja. Hapa tulisema katika kuhifadhi na nini, lakini kuna alawamilu almuyassira lilistirja. Haraka haraka, alawamilu almuyassira lilistirja.
Retrieve of information, alawamil almuassira lilistirjaa. Hapa tumesema kwamba zinaathiri katika kupokea na kuhifadhi. Kuna alawamilu factors ambazo almuyassira lilistirjaa. Alawamil almuyassira lilistirjaa inamaanisha nini? Tunamaanisha factors ambazo zinasaidia katika kuregesha, kwa sababu tadhakur maana yake umepokea, umehifadhi. Istirjaa ili maksudi upate kunini. Nayo pia kuna factors ambazo zinasaidia katika hizo, miongoni nao kwa haraka haraka ni mfano istirkha. Istirkha hiyo kuna utulivu. Kama unaona kwamba anashindwa kutulia ameulizwa na hawezi kukumbuka, basi ni kwamba kwanza mwache atulie, istirkha, relax, relax, tulia, mwache atulie na nini, kisha baada ya hapo. Hata binadamu wakati mwingine uko na tension ya juu, kitu fulani unakitafuta na nini, kwa ile hali ile huwezi kumbuka, inakutoka nini, relax, baadaye unakumbuka, oh, ile nilikuwa nimeweka mahali fulani. Sasa istirkha inapatisha, ataingia mwanafunzi anaingia mtihani na tension yuko huko anatetemeka na tension iko juu, mwacha tulia. Ndio unapata katika wale ambao sasa wanafanya interview ama anawafanyia mtihani, kama mfano kama mwalimu wa hifdhi, unamuona mwanafunzi anakuja anababaika babaika, kwanza muulize maswali ya kunini vipi hali yako, mzima namna gani, vipi, unamtuliza. Kisha baada ya hapo unaweza kumfanya istirkha. Atahayyu dhihni nayo ni kuwa katika awamili ambazo zinasaidia katika istirjaa, ni kwamba amejiandaa, amekuwa katika maandalizi. Kama hajalikuwa katika maandalizi ya yale, hawezi kunini kukumbuka. Itmamu al-amal, saa ingine unataka kukumbuka kitu fulani, unataka kitu fulani, mwache kwanza afanye, kama unafanya kazi fulani, mwache amalize, kisha baadaye itmamu al-amal, amalize ile kazi alikuwa anafanya, kisha baada ya hapo anaweza nini kukumbuka ama kurejesha yale alikuwa nini. Katika pia nini ambazo zinasaidia katika istirjaa ni kanuni tikrar, awe mwenye kukariri. Akikariri, kama mwalimu ukiwapa nafasi ya kukariri na kurudia rudia kwa fatra muayyan, kama unapata kwamba katika hiyo ni moja ambayo inajulikana kama Qur'an na nini, anakariri anakariri anakariri, inakaa. Kanuni al-hadatha, kuna moja inasema katika kanuni ambazo zinazungumzia kuregesha maaluma ambayo taarifa umezihifadhi, vitu ambavyo ni kipya, mambo mengi yanapitika, kile kipya kinakuwa rahisi kwa kinini. Mambo ya zamani ya kinini, sisemi zamani kabisa, kuna mambo ambayo hayapotei, kama kwa utotoni, lakini yanabakia. Lakini hadatha ni kile kitu kipya. Yaani mfano katika darsa umezungumza 1 hour, sasa kile kitu kipya cha mwisho kabisa umezungumzia, ndio unapata kwamba unaambia mwalimu wewe 1 hour mambo mengi umezungumzia, mwanafunzi hawezi kumbuka yote. Na khatibu umetoa mazungumzo, mambo yote hawezi kuzungumza. Lazima mwisho uwe na nini? Na khulasa, uwe na muhtasari. Haya yote tuliyazungumzia, moja mbili, umezungumza, hayashiki yote. Sasa mwalimu kanuni al-hadatha kwa zile main points, key points 1 2 3, unakuja unazifanya nini? Zile atazibeba, ndio atachukua na atazihifadhi. Sasa hiyo ni kitu muhimu kwamba kile cha mwisho kipya ndio kinakumbuka. Sasa kama umemaliza pale kumuuliza, lakini kama utamuuliza iliyopita kwa 10 minutes ama 20 minutes ama 2 hours hatakumbuka. Sasa jaribu kufanya namna hiyo. Na pia kanuni aulawia, yani priority, kile ambacho lakini nikipata priority ndio kitakumbuka kwa haraka na kitaweza rejeshwa. Na kuna kanuni shida, al-ahdath al-anifa au al-mu'athira tadhalla aliqan, kile kitu ambacho kilikuwa na pressure kubwa ama kilikuwa na uzito fulani kilitokea na nini, yani kuna mambo fulani yanakutokea kwenye maisha yale yenye msukosuko, mambo mengi kila siku yanatokea, lakini yale ambayo ya msuko yenye nini utayakumbuka yalinitokea. Sasa inakuwa kama nini, ile ni kama jaribio limekutokea katika maisha yako, kama experience kwako unakumbuka. Naona na pia sehemu na katika kusaidia katika hiyo ni kanuni nini, ni kanuni mahali.
Hili lilitokea hapo mahali fulani, nilipokuwa mtu fulani, ama nilisema hili kutokana na ile context fulani. Sasa ile inasaidia nini katika? Sasa hizi ni baadhi ya techniques na utazipata katika ukirudia katika rejesho na note ambayo tutawekea. Hizi ni kama techniques na mbinu fulani na strategy unazitumia katika nini, kama mwalimu ukizitumia unaweza kuboresha wanafunzi kushika haraka. Nadhani nukta ya mwisho hapa tunataka tumalizie, na hapa kuna mifano mingi, nataka tuzungumzie kusahau. Nukta yetu ya mwisho, kusahau na aina ama sampuli za kusahau na sababu kwa nini tunasahau. Hili la kumalizia kama mwalimu kujua umuhimu wa hili somo katika amaliyatul aqliya. Tumezungumzia kuhifadhi kumbukumbu, lakini tunaelewa kwamba kuna kusahau, na ni kitu ni nini? Je, kusahau ni kitu kibaya? Swali nauliza, kusahau ni kitu kibaya? La. Kwa kusahau kwa ujumla huwezi sema yeye ni ubaya, ila kuna hali fulani inakuwa ni ubaya, ni shida, na hali fulani inakuwa nzuri. Ni neema kwa upande fulani na inakuwa ni tatizo kwa upande fulani. Kuna mwingine Mwenyezi Mungu katika neema yake ametupatia kwamba tunaweza kusahau. Bila hivyo hatuendelee, maisha haya yangewezekana kuendelea kwa kutokana na mambo mazito ambayo yanatupata. Bila hivyo tunakuwa tunakumbuka, maisha yatakuwa magumu, kufiliwa na mengineyo, mambo yenye machungu. Ndio. Sasa nisyan maana ni kusahau, maana yake ni nini? Ni kukosa ama kwamba huwezi kuregesha ile information ama ile taarifa ambayo ulikuwa umepata mwanzo. Na ni jambo la kawaida ambayo kila binadamu analo, na Mwenyezi Mungu ni neema kama nilivyotaja kwa upande fulani na linapatikana. Na kwamba hapa tunazungumzia kama mwalimu kwamba kitu mwanafunzi amejifunza lakini hawezi kulikumbuka, hawezi kuliregesha. Hii inaitwa kama nini? Inajulikana kama kusahau. Kusahau kuna sampuli mbili, an-nisyanu tabi'i, an-nisyan at-tabi'i, na kuna an-nisyan al-maradhi. An-nisyan al-maradhi, kuna kusahau ambacho ni kitu cha kawaida, yani inaeleweka kila binadamu na nini, na kusahau hiyo ni kitu ambacho vitu ambavyo vinatokea kwa siku na pengine hatukukitilia mkazo zaidi, kulipatia attention, kulifocus, na inapatikana hiyo. Umehifadhi hadithi unasahau, umehifadhi hayo na nini, hayo inatokea, ni mambo ambayo umeambiwa ukasahau. Na kuna an-nisyanu al-maradhi ambayo hii ni inajulikana sasa kusahau kwake ni ugonjwa, si kusahau ile kawaida, ni ugonjwa ambao unatokea. Nayo pia inapatikana kutokana na magonjwa fulani, inafanya mtu kama Alzheimer inafanya mtu anakuwa nini, magonjwa fulani yakitokea ni kama ni ugonjwa sasa, yeye harudi tena ku nini. Na binadamu anapofikia katika umri fulani, anafikia katika marhalatul kharaf, anafikia katika age ambapo sasa inakuwa yeye sasa anachanganya usiku ni mchana, mchana ni usiku, na pia katika hiyo inafikia inakuwa inajulikana kama nini, ni hali fulani, anaanza kusahau mambo mengi. Mtoto wake anamfuni fulani si fulani, na ni watoto wake ambao wakati fulani akiwakumbuka, lakini kwa ule hali ya uzee anafikia hivyo. Tuangalie sababu za kusahau. Sababu za kusahau, sababu za kusahau ziko ni aina kadha wa kadha. Katika kusahau, asbabu za kusahau, asbabu nisyan, nazungumzia asbab an-nisyan. Ya kwanza adamu tikrar, hili linajulikana, adamu tikrar. Sababu ya pili anafanya mtu kusahau aldhughut nafsia, uko chini ya pressure kubwa unapitia fulani, inakufanya nini, ni kwa psychological pressure zinakufanya na nini, una huwezi kuwa mwenye kunini, inakufanya mpaka uko katika anxiety, uko anxious, nervous. Hizi zinaathiri wakati unakuwa kwa anxious, inaathiri memory kabisa. Ni ashaykhuka tumetaja kuwa mzee, ashaykhuka.
Ashaykhukhati, adamu al-intiba, adamu al-ihtimam. Katika ya nne, sababu ya nne ni kwamba adamu al-ihtimam, na pia usahau ni kwamba hukutilia mkazo jambo mpaka jambo litilie mkazo. Hizi ni sababu katika sababu ambazo nani, na Mwenyezi Mungu anasema walaqad ahidna ila adama min qabl fanasiya wa lam najid lahu azma. Yani pia Mtume sasa anasema innama ana basharun mithlukum ansa kama tansun fa in nasitu fa idha nasitu fadhakkiruni. Hizi ni nini? Ni sababu ambazo zinapelekea na ili kuondosha ama kusuluhisha ili jambo, natakana tufanye tikrar, tuepuke pressure, psychological pressure na ma stress nyingi. Hili haliepukuki na hatimam tunaweza ashaykhuka, maana kwa mzee huwezi liepuka, lakini hii na hili linaathiri sana katika performance ya wanafunzi, inaathiri sana katika performance wanafunzi. Kwa ufupi, leo tumezungumzia al-amaliyat al-aqliyah al-ma'rifiyya ambazo zinajulikana kama cognitive process al-ma'rifiyya. Hizi ni muhimu sana, ni mchakato wa akili ambao unapatikana, na katika hii darasa ya leo, maudhui ya leo tumezungumzia umuhimu, alaka gani au uhusiano gani kati ya hizi na kama mwalimu lazima aelewe hizi, ndio itamsaidia katika kufahamu kwamba kufundisha kwake bila kupatikana hizi ama kama haziko sawa sawa hizi process inakuwa ngumu. Anafundisha, lakini hiyo ni process, ni mchakato ambao unakusanya mambo ya ndani kwa ndani. Ni katika hizo tu ambazo tumesema kwamba amaliyatul aqliya, mchakato wa kiakili wa kielimu unakusanya uelewaji, inakusanya tafkir, memory, learning, language, intiba, zote zinaingia hizo. Hizi ni vitu ambavyo vinajulikana kama nini, amaliyatul aqliya, ni mazoezi ya kiakili ambayo yanafanyika, na haya ndio inasaidia kwamba, na haya umuhimu wake ni kwamba inatusaidia sisi kufahamu ama kuamiliana na external our environment, our external world, kwa sababu kuna nini, ulimwengu wa ndani na kuna ulimwengu wa nje. Sasa ulimwengu wa nje unahitajia hivi vitu na hivi vinaathirika na hawas zetu, sensory zetu ambazo zinapokea na kunini, na tukataja al-idrak ni vipi na mwalimu vipi atafahamika. Tumetaja awamili zinasaidia hiyo, tumetaja atafkiru, tafkiri namna gani, na tunamalizia pia kwamba katika khulasa tumezungumzia tadhakur na annisyan. Mambo manne haya ndio tumeyagusia: al-idraku, kufahamu, ama kama pa uelewaji. Maana idraki ni kuipatia tafsiri kitu. Hii ni kalamu, hii ni kalamu, hii adraktu ni inaitwa kama nini, perception. Nimeipatia kalamu hii, nime nini, nikasema hii ni kalamu, nikaitofautisha. Hii ndio idrak, na inapita namna gani, kupokea kunini mpaka ingie ndani na kuitafsiri. Tumezungumzia tafkir kwamba tafkir ni zoezi ambalo linafanyika ndani ya akili, lakini kwa kujengwa na maalumati ambayo tuko nayo, hatutumii hawas. Na tafkir ni moja katika zoezi muhimu katika ufundishaji, na mwalimu lazima alitilia nguvu, na vipi tutakuza zoezi uwezo kama huu uwezo. Na tumekuja katika tadhakur, katika ufundishaji lazima kuwa mtu anaweza kuhifadhi na inaathirika namna gani, na mwisho tukimalizia annisyan, na kwamba kusahau inapatikana na vitu gani vinapelekea kusahau. Hakika tunawaomba kama walimu wenzetu na wanafunzi muweze kupakua pakua zaidi kuelewa amaliyatul aqliya. Enda kafungua vitabu vya psychology, itakupa ni undani mkubwa sana. Ukizungumzia tadhakur, je, kufahamu maalumati tunaweka namna gani, na mengineyo yote hayo. Haya yote inaathiri katika nini na vipi tutaboresha, kama alivyotaja environment ya nje, tuna na kuipanga vizuri na kumwangalia mwanafunzi kupata tarkizi yake na intibaha yake. Hili ni somo muhimu sana katika elimu nafsi tarbawi, katika saikolojia ya elimu, na ni muhimu sana tuelewe na tuzidishe maarifa yetu kwa kupitia kusoma zaidi kuhusu haya. Wa ila huna naqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان.
فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.